Kiliamatundu, wakati katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amefanya ziara hapa wilayani Sumbawanga, nafikiri ilikuwa tarehe 9. Moja ya changamoto wananchi walioiwasilisha kwake ilikuwa ni maji katika maeneo mawili. Ilikuwa ni hapa Kiliamatundu ambako na wenyewe kuna wananchi zaidi ya 10,000, lakini tenki walilonalo ni dogo, lina ujazo wa lita 90,000 na linajaa kwa masaa 24. Kwa hiyo bado hao watu hatujaweza kuwahudumia ipasavyo. Kwa hiyo katibu mkuu akaelekeza na alinielekeza mimi mkuu wa wilaya kwamba kwa kushirikiana na wenzako wa RUWASA hakikisha wananchi hao wanapata maji. Taasisi ya RUWASA ije ifanye utafiti huko kwa kushirikiana na wenzetu wa bonde la maji ya Ziwa Rukwa kuhakikisha hao wananchi maji yanapatikana na waweze kuyatumia kama ilivyo, kwa sababu Mheshimiwa Rais alileta haya magari wakati amepata zile fedha za kujikinga na maradhi ya Uviko 19. Moja ya mambo aliyoelekeza Mheshimiwa Rais ni kununua mitambo hii. Sasa mkoa wa Rukwa tunayo mitambo hii miwili. Kwa hiyo walianzia kule Nkasi ambako wameshachimba na nafikiri gari lingine bado liko huko linaendelea, lakini na sasa kwa wilaya ya Sumbawanga wako hapa Kiliamatundu sasa wanachimba na maji wameyapata, wameniambia wameyapata umbali wa mita 125. Kwa hiyo kilichobakia ni wenzetu sasa wa RUWASA kuja kuona namna ya kuweka tenki.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mheshimiwa Daniel Chongolo alitembelea kijiji hiki cha Kiliamatundu na akatoa agizo la kwamba tuchimbe kisima cha maji, na RM kwa maana meneja RUWASA mkoa wa Rukwa alieleza kwamba mpaka kufikia mwezi Novemba kisima cha maji kitakuwa kimechimbwa. Sasa utekelezaji umeanza, tumeanza kuchimba kisima cha maji hapa na wachimbaji wanasema kuna matumaini ya kupata maji. Kwa hiyo niendelee kumshukuru pia na mimi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mitambo hii mkoa wa Rukwa kwa ajili ya kuchimba visima. Tunaendelea na uchimbaji wa visima, hiki ni kimoja, lakini tuna visima zaidi ya 8 tumepanga kuvichimba kwa mwaka huu wa fedha ili kuongeza coverage ya wananchi kupata huduma ya maji katika wilaya yetu hii ya Sumbawanga.
Changamoto zilizopo, asilimia kubwa kina mama waliopo kwenye maeneo haya wanapata shida sana, kwa sababu mto wetu umeshachafuka. Na kijiji hiki kama unavyoangalia kuna wajasiriamali wengi sana. Lakini changamoto hii kama tunavyopambana nayo, mimi nadhani kwa sababu rais amefikia hatua hii ya kututazama watu wa bondeni wa jiografia yetu, kwa sababu hata kilimo chetu tunacholima kinaleta shida kwa sababu hatuna jiografia, yani mto Momba kama unavyoona mpaka sasa hivi hatuna maji. Kijiji hiki kina wakazi zaidi ya 10,000 na kidogo na vipointi, lakini wakina mama wanapata shida kilomita nyingi sana za kuchota maji. Hicho kisima hakitoshelezi. Masaa 24 ndio tanki linajaa la lita 90. Kwa hiyo muda mwingi na linatoa kwa wiki mara tatu. Kwa hiyo siku zote hizi watu wanakosa, hawana maji. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunapambana nayo. Niweze kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kutuletea hii kazi, na mimi nimepambana nao, nimewapokea na tunafanya nao kazi vizuri.
Niko kwenye ziara, naomba nikupigie baadaye.
Kwa kazi nzuri sana ya Mama Samia, ametuletea huu mradi hapa. Walikuja wakafanya upembuzi yakinifu hapa, wakasema tunaweza tukapata kisima hapa. Tumesubiria kidogo, na Mheshimiwa Katibu Mkuu amekuja kututembelea huku na akaahidi, haijapita hata muda mrefu tumepata tayari hao watu wameshuka huku, mainjinia wameweza kuchimba. Tunaomba tu huu mradi Mungu atusaidie usimame wima.